Tuangalie habari nyingine ambapo dunia inaadhimisha siku ya wanawake Machi 8 iliyotengwa na Umoja wa Mataifa katika kuangalia mafanikio, changamoto na mchango wa wanawake kwenye masuala mbalimbali. Mwaka huu kauli mbiu ya Umoja wa Mataifa ni wanawake katika uongozi, kufikiwa usawa kwenye ulimwengu wa COVID-19. Kwa ushirikiano na waandishi wetu tumeandaa taarifa hii inayosimuliwa hapa na Mkamiti Kibayasi.
Katika kuadhimisha siku hii, Umoja wa Mataifa umetangaza kauli mbiu ambayo inasimamia juhudi za wanawake na wasichana duniani kurekebisha hali ya usawa na kurejea katika hali ya kawaida wakati huu wa janga la COVID-19. Ujumbe wa Umoja wa Mataifa kwenye tovuti yake unasema siku hii inazingatia ushiriki wa ndani wa wanawake katika kufanya maamuzi ya umma pamoja na kuondoa vitendo vibaya dhidi ya wanawake kwa ajili ya kufanikisha usawa wa kijinsia na uwezeshaji kwa wanawake na wasichana wote.
Na wewe
Aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Marekani na Mexico na sasa mkufunzi wa masuala ya wanawake na uongozi Afrika katika chuo kikuu cha George Washington nchini Marekani, Liberata Mulamula, anasema siku hii ni muhimu kwa wanawake na wasichana wote katika kutambua mchango wao kwenye jamii inayowazunguka.
ninavyoshiriki katika mahojiano haya. Na tangu asubuhi nimekuwa napata messages nyingi kupongeza siku ya wanawake. Baada ya kupata fursa ya kiuongozi ndio niliona kwamba kumbe tumekuwa tunanyimwa fursa, tunanyimwa haki ya kuwa sehemu ya maamuzi. Unajikuta kwamba wewe unafanya maamuzi makubwa makubwa ambayo yatagusa wafanyakazi, yatagusa serikali, jamii. Kwa hiyo ni nafasi ya uongozi, ni nafasi pekee. Lakini pia kwa kuwa kwenye nafasi ya uongozi imeweza kunipa moyo wa kujiamini. Unajiamini kwamba kumbe maamuzi unayofanya watu wanakubali, wanatekeleza. Lakini pia ni nafasi ambayo ya pekee ya kuweza kukuinua, ya kukujenga na ukaonekana.
Wakati siku hii inaadhimishwa kote duniani kukiwa na changamoto kubwa ya COVID-19, Umoja wa Mataifa unatambua kampeni ya wanawake inayotaka haki ya wanawake ya kufanya maamuzi katika nyanja zote za maisha, malipo sawa, kushiriki sawa, huduma za bila malipo na kazi za nyumbani, kumaliza aina zote za unyanyasaji dhidi ya wanawake na wasichana na kufikia huduma msingi za afya zinazokidhi mahitaji yao. Kama mwanamke kiongozi, Balozi Mulamula anatoa wito wa kuhamasisha wanawake kujitahidi kufikia ngazi za uongozi ili waweze kutoa uwakilishi bora utakaowainua wanawake wengine.
Msingi mkubwa ni elimu. Na ndio maana unakuta wanawake wengi wanakosa nafasi za uongozi kwamba hawakupata pengine na fursa ya elimu au hawakuweza kupata mafunzo yanayofaa kuweza kuaminiwa kushika nafasi ya uongozi.
Wanawake viongozi na katika jumuiya mbalimbali wameonyesha taaluma, uzoefu na mitandao yao kuongoza kwenye juhudi za kupambana na COVID-19, ambapo leo kuna kukubalika kuliko ilivyo kawaida kwamba wanawake wanatambulika, wanaleta uzoefu tofauti, heshima na utaalamu wao kwenye meza na kutoa mchango usiozibika katika maamuzi, sera na sheria ambavyo vinafanya kazi kwa wote.
Ili tuwe sawasawa, ni vita ilianza tangu miaka mingi sana. COVID-19 haipashwe kuwa blocage kwetu, haipashwe kutuacha sisi wanawake tusiweze kuendelesha kupiganisha hiyo vita ya kuweza kufikia usawasawa na wanaume. Mnajua kama mpaka saizi ingali vita kubwa, hatujawahi kufikia kiwango, kwanza sisi kwetu Kongo hatujawahi kufikia kiwango ya 30 juu ya 100 ili ama kwa Francais tunasema 30% ya wanawake ndani ya uongozi wa Kongo. Alafu tukaachia hapo juu ya kusema COVID-19 inatukumba, haiwezi kuwa vizuri. Manake na hatujui kama COVID-19 itaweza ikaisha wakati gani.
Kote ulimwenguni wanawake wanakabiliwa na kuongezeka kwa unyanyasaji wa majumbani, kutopatiwa malipo baada ya kutoa huduma, ukosefu wa ajira pamoja na umasikini. Nzambi Matee aliwahi kuwa mhandisi katika kampuni ya mafuta Kenya, lakini alipoteza ajira yake na hivi sasa anatengeneza vifaa kutokana na takataka za plastiki.
Inaitwa Absa. Ribbon, tuna hapo ya Absa. Fika hapo Haya, angalia sasa saa hii imekuwa vifaa.
Alitunukiwa na UNEP katika juhudi za kuboresha mazingira.
Hapo katikati kwa hiyo kitu ndio tuna so hiyo mixture ikiwe inaenda ikichanganywa,
Anasema si jambo rahisi kama mwanamke kufikia mahala alipo, lakini juhudi zake zimemwezesha kusimama.
ikichomwa, inapikwa hivi itoe. Kubuni kitu, hiyo process hiyo inachukua muda mrefu, inachukua rasilimali nyingi, hasa pesa. Kwa hivyo mimi niko hapa mwaka 1 year after kutoka kazi, nimezamisha all my resources hapo, lakini bado. Lakini Mungu si Athumani. Mwaka wa 18 nikapata ya scholarship, nikaenda kusomea US, na nilienda kusoma postgraduate program ambayo ilikuwanga nafanya social entrepreneurship coupled with engineering, focus in materials engineering. Sasa hapo ndipo niliweza kuzidi kubuni like the product, kumaliza research and development, nikapata the correct formula na kupata ile ambayo tunaita the first prototype.
Hata hivyo, Umoja wa Mataifa umegusia kwamba ili kudumisha haki za wanawake na kutumia kikamilifu uwezo wa uongozi wa wanawake, lazima wajumuishwe kwenye uundaji na utekelezaji wa sera pamoja na mipango kwenye maeneo yote.
Shukran sana kwa wale wote ambao mmeshiriki ama kwa hakika kuadhimisha siku hii ya wanawake duniani kupitia Duniani Leo.